Questa notte si è rinnovato il mistero che non cessa di cantavano gloria a Dio e pace all'uomo.
Papa Francis, mkuu wa kanisa Katoliki, alitumia hotuba yake ya siku hii ambayo kawaida hutoa Urbi et Orbi, kwa mji na dunia, kuwasilisha ujumbe kwa waumini bilioni 1 milioni 400 wa kanisa Katoliki kwa kutoa wito wa kumalizika kwa vita vya Ukraine na kuanzishwa mazungumzo ya amani wakati nchi hiyo ilipokuwa inashambuliwa na mfululizo wa makombora 170 na ndege zisizo na rubani kutoka Russia asubuhi ya leo, siku ya Krismasi.
Dio perdona sempre. Dio perdona tutti. Tacciano le armi nella martoriata Ucraina.
Akizungumza mbele ya umati wa waumini katika uwanja wa kanisa kuu la St Peters mjini Rome, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 alitoa wito wa kupatikana makubaliano ya usitishaji mapigano Gaza na kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas kwenye ukanda huo.
Si abbia l'audacia di aprire la porta. Fratelli e sorelle, Gesù è alla porta della pace. Tacciano le armi nella martoriata Ucraina.
Ninaomba sauti za silaha zinyamazishwe Ukraine iliyoharibiwa na vita.
Si abbia l'audacia di aprire la porta al negoziato e a gesti di dialogo e di incontro per arrivare a una pace giusta e
Ninaomba kuwepo na ushujaa unaohitajika kufungua mlango kuelekea mazungumzo na kuhimiza majadiliano, watu kukutana ili kuweza kupatikana amani ya kudumu na ya haki.
وهنا يقوم غبطة الكاردينال.
Kwa upande wake, alipokuwa anahutubia waumini wa Kikristo katika mji wa Bethlehem, mji unaoaminiwa alizaliwa Yesu Kristo, walikuwa na sherehe za usiku wa manane bila furaha wakati vita vya Gaza vikiendelea, kwani kwa mwaka wa pili mfululizo hapa kuwepo na sherehe za kawaida za Krismasi na watalii na mahujaji kutembelea mji huo wakati huu wa Krismasi huko Bethlehem. Akizungumza Jumanne baada ya kuwasili huko Bethlehem, mkuu wa paroke ya Latin ya Jerusalem Pierbattista Pizzaballa aliwahimiza waumini waendelee kuwa wastahamilivu baada ya kutembelea Gaza na kushuhudia uharibifu kamili wa ukanda huo.
Everyone is talking about Holy Land and the war.
Kila mtu anazungumzia ardhi takatifu, vita, chuki na mgawanyiko. Sisi Wakristo hii leo kwa ajili ya Krismas tunataka kutoa ujumbe kutoka ardhi takatifu, kutoka Bethlehem, kutoka Jerusalem, kwa dunia nzima kwamba undugu miongoni mwa binadamu unawezekana, na sababu ya Krismas ni kufanya kwanza kwa ajili ya umoja miongoni mwa binadamu, kwa sababu wakati wa Krismas tunasherehekea Mungu mmoja pamoja nasi.
Huko Syria kulifanyika sherehe za kwanza za Krismasi baada ya kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu Bashar al-Assad katika mojawapo wa kanisa la kale la Damascus, Lady of Damascus, hii leo. Sherehe hiyo imeonekana kama mtihani kwa viongozi wapya wanaofuata misingi ya itikadi kali za Kiislamu katika kulinda haki za dini za wachache. Kiongozi wa hivi sasa Ahmed al-Sharaa amewaambia Wakristo na makundi mengine ya kidini kwamba watakuwa salama nchini Syria inaongozwa na kundi lake la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Viongozi wa dunia vilevile wametoa wito siku hii ya Krismasi ili kuweza kupatikana amani na kukomeshwa chuki inayozidi kuongezeka katika sehemu mbalimbali za dunia kutokana na matukio mbalimbali. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.